Harakati za Mwaikenda leo zinakuletea baadhi ya mambo yaliyojiri katika kikao cha kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Viwanda, Biashara na Mifugo na Shirika la Viwango Tanzania TBS pamoja na Kituo cha Zana za Kilimo na Teknolojia Vijijini CAMARTEC. Na hapa nawaletea mwenyekiti wa kamati hiyo, mbunge wa Njombe Mjini Deodatus Mwanyika, akielezea baadhi ya maagizo aliyoyatoa kwa taasisi hizo.
Tumekuwa na wiki nzima ya kukutana na serikali katika jukumu letu la kuisimamia serikali kwa namna ambavyo inatakiwa ifanye kazi. Na siku ya leo tulikuwa na mkutano wa kukutana na Wizara ya Biashara na Viwanda na kuziangalia taasisi zake mbili. Taasisi ya kwanza ni taasisi ya TBS au ni Shirika la Viwango Tanzania, na taasisi ya pili ni shirika la tunasema vifaa vya kilimo CAMARTEC. Tumekuwa na kikao kizuri sana na Shirika la Viwango Tanzania. Shirika hili ni shirika muhimu sana kwenye uchumi wa Tanzania, na sisi kama watu ambao tunaishauri serikali tunaona kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuendelee kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba TBS inatekeleza majukumu yake ambayo ni muhimu sana ya kuangalia ubora wa vifaa mbalimbali, bidhaa na huduma, lakini vile vile viwango. Tanzania ni sio kisiwa. Tuna uzalishaji wa vitu vyetu, bidhaa zetu hapa nchini, lakini tuna bidhaa nyingi zinatoka nje. Sasa lazima kuwe na taasisi ambayo inasimamia ubora wa bidhaa hizo, na TBS imepewa hilo kazi. Lakini sio hiyo tu, wamepewa kazi vile vile ya kusimamia bidhaa zote zinazoagizwa kutoka nje, lazima ziwe na ubora. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu ya unyeti wake, tumekuwa na mkutano mzuri sana, tumewekeana malengo, tumewaeleza maeneo ambayo tunadhani bado serikali inatakiwa iongeze nguvu katika kusimamia ubora. Tunafahamu maeneo kama kwa mfano mitumba, maeneo kama viuatilifu, maeneo kama vipuli vya magari. Kuna kuwa na malalamiko mengi hapa na pale kwamba pengine katika soko kuna baadhi ya vitu havina ubora. Kwa hiyo sisi tunakumbushana kwamba wanatakiwa waongeze nguvu, waongeze umadhubuti, waongeze uweledi kwenye kuhakikisha kwamba mlaji Mtanzania analindwa kutokana na vifaa ambavyo havina ubora. Lakini kwa upande wa CAMARTEC, wao wako Arusha, ni taasisi moja nayo muhimu sana kwa sababu kazi yao kubwa ni taasisi ya serikali ambayo kazi yake ni kutengeneza vifaa mbalimbali vya kilimo kwa ajili ya wananchi wa kawaida. Sasa taasisi hii pamoja na unyeti wake inajaribu kumpunguzia mwananchi wa kawaida au kumrahisishia kazi mwananchi wa kawaida kwa kumtengenezea vifaa vya aina mbalimbali. Na wana vifaa vya kila aina, majembe ya ng'ombe, wana mashine za kupukuchua karanga, mbegu za kila aina, wana mashine mbalimbali za kusaidia kwenye kupalilia, palizi za mahindi, za mpunga, wana mashine za kusaidia kupanda. Kwa hiyo ni taasisi muhimu sana. Sasa tunaangalia majukumu yake, je, wanayatekeleza vizuri? Na tunaangalia changamoto walizonazo. Changamoto yao kubwa walionayo ni bado wanahitaji wapate fedha zaidi ili waweze kufanya utafiti zaidi wa mashine nzuri zaidi ambazo zitasaidia katika kumrahisishia mwananchi wa kawaida. Lakini wana changamoto ya kuhakikisha kwamba wameundwa kwa ajili ya kutengeneza mashine ili zimfikie mlaji kwa bei nafuu. Wananchi watu wengi mashine ya kubangua milioni 5 mpaka milioni 6 bado hawawezi. Kwa hiyo tunawataka wafanye ubunifu zaidi, mashine zitengenezwe kwa bei nafuu zaidi katika maeneo mbalimbali.
Akielezea baadhi ya mambo waliyowasilisha kwenye kikao hicho.
Leo tumekutana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo.
Tukiwa na jukumu la kuelezea utekelezaji wa majukumu ambayo Shirika la Viwango Tanzania tunayo. Shirika la Viwango Tanzania ina jukumu la msingi la kuhakikisha ubora na usalama wa bidhaa sokoni kwa kutumia vile viwango vya kitaifa ambalo taasisi inaviandaa kwa kutumia wadau mbalimbali wataalamu katika nchi. Katika taarifa yetu tuliyoiwasilisha kwenye kamati ya leo, tumeelezea mikakati iliyopo katika Shirika la Viwango. Tunazo kanda 7 na nia ya kuwa na maabara katika kanda hizo ili kupeleka huduma karibu kwa Watanzania, lakini mikakati ya kutumia mifumo ya TEHAMA kutoa huduma kwa urahisi zaidi kwa Watanzania na namna gani tutatumia mifumo ya TEHAMA kuhakikisha ubora na usalama wa bidhaa sokoni unaendelea kuimarika. Lakini pia na mikakati iliyopo ya kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo kupata elimu na teknolojia sahihi ili kuweza kuzalisha bidhaa zenye ubora na ziweze kuwa shindani katika soko la ndani na soko la nje. Lakini pia kwa kuelezea ni namna gani mifumo yetu inasomana na mifumo mingine ya taasisi zingine ambazo na zenyewe zinatoa huduma kuhakikisha Mtanzania anapata bidhaa bora na salama. Lakini pia mashirikiano ambayo Shirika la Viwango Tanzania inayo na taasisi zingine ambazo ziko ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa mfano WMA, Wakala wa Vipimo, Tume ya Ushindani FCC, lakini na sekta zingine za Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, namna ambavyo tunashirikiana kuhakikisha Mtanzania anapata bidhaa iliyokuwa bora na salama sokoni.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa CAMARTEC Mhandisi Godfrey Mwinama alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuwa na kamati ya Bunge na tumeweza kuzungumza mambo tofauti tofauti, lakini muhimu ambayo tumeyazungumza ni utendaji wa taasisi na katika kuwafanikisha wakulima kufikia malengo ya taifa. Kwa hiyo kimsingi tumekuwa tunatengeneza mashine mbalimbali na sasa hivi tunajikita zaidi kwenye kutengeneza mashine zinazofanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Kwa zile za kupura, maana yake tunataka ziweze kupura mazao mengi zaidi ya matano na ni yale ambayo hayajafikiwa bado. Kwa mfano, unakuta kuna changamoto za upuraji wa dengu, upuraji wa maharage, upuraji wa mtama, upuraji wa mbaazi. Kwa hiyo kimsingi hatutegemei mashine kutoka nje katika mazao hayo, kwa sababu mazao hayo yanalimwa zaidi hapa nchini. Na kwa sababu tumetambua ya kuwa mashine za kilimo zinatumika kwa muda mfupi, yani ndani ya miezi 2 kwa msimu, tunajaribu kuyaongezea matumizi kwa kufanya mazao mbalimbali hayo, lakini mwisho wa siku tunategemea kuzifanya ni mashine zinazotembea zenyewe, yani mobile machine, na mbele zaidi tunataka ziwe multi operation, yani mashine ambazo zinaweza zikafanya kazi nyingi mbali na ya hizo ambazo zimebuniwa, ili ziweze kukidhi na kuwavutia wawekezaji kuweza kuzinunua kwa ajili ya matumizi kwa kilimo nchini.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa bungeni Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.